Jamii imetakiwa kupaza sauti dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia wanavyotendewa wanawake na wasichana katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro ili kutokomeza changamoto hiyo na kujenga taifa bora linalosimamia haki na usawa. Rai hiyo imetolewa kuelekea maadhimisho ya Siku ya Wanawake Ulimwenguni ambayo hufanyika kila mwaka Machi 8, ambayo nchini Tanzania mwaka huu wa 2025 inafanyika jijini Arusha. Akizungumza na hadhira ya wanawake katika halmashauri ya Moshi mkoani Kilimanjaro mnamo Machi 5 katika viwanja vya KDC wilayani humo, mkuu wa wilaya ya Moshi Comrade Godfrey Mzamba amesema mpaka sasa hatua katika kushughulikia ukatili wa kijinsia imepigwa kuelekea kuitokomeza kabisa. DC Mzamba amesema kumekuwa na tabia ambayo ni vyema idhibitiwe ya kumalizana wenyewe kwa wenyewe katika jamii pindi mwanamke au msichana anapofanyiwa vitendo vya ukatili, hatua ambayo imekuwa ikivuta shati juhudi za serikali na wadau mbalimbali katika kumpigania mwanamke na msichana.
Tunapoona watu wamenyanyaswa, wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, watu wamekuwa wakinyamaza kabisa. Wengine wanamalizana wenyewe, wanakaa kiukoo ama kifamilia, wanamaliza bila kujua kwamba kwa kufanya hivyo ndivyo tunaendelea kulilea tatizo linakuwa kubwa. Wapo wasichana na watoto wa kike ambao wamekatishwa kabisa ndoto zao kwa sababu ya ukatili.
Akiwasilisha ripoti kuhusu wanawake katika halmashauri ya Moshi, afisa maendeleo Stella Magori amesema jamii inapaswa kuendelea kutoa ulinzi kwa watoto wa kike, kwani ndani ya kipindi kifupi matukio hayo yametokea.
Ingawa juhudi za kutokomeza ukatili wa kijinsia zinaendelea, lakini bado watoto wa kike wanatendewa vitendo vya ukatili. Jumla ya watoto wa kike 16 walifanyiwa ukatili wa kijinsia katika kipindi cha Julai 2024 hadi Februari 2025. Matukio hayo yaliripotiwa katika vyombo vya kisheria. Matukio 13 yamekamilika na matukio matatu bado hayajatolewa hukumu. Wazazi na jamii wanaaswa kuendelea kuona umuhimu wa kuwalinda watoto wa kike.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Moshi Morris Makoi ametaka ushirikiano baina yake na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuhusu elimu ya biashara ili kuwasaidia wanawake wanapoenda kukopa mikopo wawe wanaufahamu kuhusu fedha watakazopata watazifanyia kitu gani kwa ustawi wao na jamii kwa ujumla.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa naomba ofisi yako na ya kwetu halmashauri tujaribu kushirikiana kwenye jambo moja la elimu ya biashara. Inaonekana watu wameandaliwa kukopa, lakini hawajui wanakopa kwa ajili ya kufanya nini. Sasa hili ni tatizo kubwa sana kwa wale mama zetu, dada na vijana ambao wanataka kukopa, kwa sababu hawana elimu ya biashara, na hata yale maandiko wanaandika ya mikopo yanaishia kukataliwa na wataalamu.
Awali DC Mzamba alishuhudia bonanza la michezo ikiwa sehemu ya kionjo katika kuadhimisha siku ya mwanamke. Michezo kama kukimbiza kuku, kukimbia na magunia na kukimbia na yai katika kijiko, pia kunywa soda ilikuwa ni burudani tosha kutoka kwa wanawake. Kwa upande wao, washiriki wa siku hiyo iliyopambwa kwa kauli mbiu "Wanawake na wasichana 2025, haki, usawa na uwezeshaji", wanasema ushiriki wa mwanamke katika kujenga jamii ni mkubwa, hivyo mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia ni vema yakaendelea ili kujenga jamii iliyo bora.
Katika ukatili wa kijinsia nadhani sasa hivi elimu pia zimetolewa sana na wamama wengi pia wameamka. Tusikae kimya pale tunapoona masuala ya ukatili kwa wamama, kwa watoto wetu. Hilo naweza nikalisema hivyo.
Kuhusiana na swala la mipango mikakati ya wanawake kwenye kukopa mikopo, mimi naweza kuwashauri tu kina mama, kabla hatujakopa mikopo lazima tuwe tumeshakaa mezani, umejipanga kwamba unapokopa mkopo unafanyia nini, ili uweze kukopa mkopo na ukaufanyie kile ambacho umekiplani kukifanya, alafu uweze kurejesha marejesho kama ambavyo yanatakikana, ili kuepusha ule usumbufu wa kutokulipa na kuja kubambuliwa. Wakati mwingine tunakopa pia bila kushirikisha waume zetu. Kwa hiyo ninawashauri kina mama, tunapokopa pia tushirikishe waume zetu, ili inapotokea swala la kurudisha unakuwa mmeshirikiana na unapata manufaa ya kile ambacho umekikopa.